Enam, inna fatihata alkitaba wa ayata alkursi, hii suratul Fatiha hii ambayo tunaisoma kila wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ila waladhdallin. Suratul Fatiha wa ayatul Kursi hii ambayo tunaisoma kila wakati. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wa ayataini min Ali Imran, ile kulillahumma malikal mulki na shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Sawa sawa, huma ambazo aya hizi ni shahida Allah ila qawlihi inda Allahi alislam wa qul illahumma malikal mulki, aya hizi mbili ila qawli fika hapo bighairi hisab, katika riwaya ya hadithi al-Qudusi kutoka kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Tupate faida hapa. Mualliqatu ma baina wa baina Allah, mualliqatu ma bainahunna wa baina Allah hijab. Sawa, ni zenye kuweka mafungamano baina yazo hizo sura na Mwenyezi Mungu pazia. Yani lama arada Allahu Ta'ala an yanzilahunna, Mwenyezi Mungu alipozitaka ziteremke aya hizi, taallaqna bil arshi, alizitundika kwenye arshi. Faqulna, kisha akasema tahbituna ila ardhika, tutazishusha hizi kwenye ardhi, wa ila man yasika, na kwa wale watakaokuwa wanakuasi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema halaftum fi nafsi, najiapizia mwenyewe, annahu la yaqra'u kunna ahadun, hatozisoma mtu yeyote, ila kama atazisoma min ibadihi, katika waja wangu, dubura kula salati maktuba, baada ya kila swala ya faradhi, yeyote mwenye kuzisoma hizi sura, kwa maana sura na aya, sura na aya ni Suratul Fatiha, Ayatul Kursi na zile aya mbili, kulillahumma malika na shahida Allah. Anasema ja'altu jannata mathwahu, naifanya pepo kwa ndio pahala pa kufikia mtu huyo, ala makana minhu, juu ya kiwango alichokuwa nacho cha kuingia peponi. Peponi panakuwa ni pahala pa kuingia kwake, mafikio yake, pahala pa kushuka kwake. Tena wala askannannahu hadhirata alqudsi, na kisha nitamuweka pahala patakasifu kweli kweli. Wala andhuranna ilaihim biaini almaknuna, na nitamtazama kwa jicho la rehma. Kula yaumin 70 mara, kila siku mara 70,000. Wala qadaitu lahu kulla yaumin, na nitamlipa yeye kila siku 70 hajatan, matatizo 70,000, matatizo 70 yote, haja zake zote nitampa. Adnaha almaghfira, dogo katika malipo yake ni kusamehewa. Kwa hiyo kuna hajati mbalimbali zinakidhika kwa kupitia aya hizi na sura hiyo, Suratul Fatiha, lakini mengi katika hayo ni kusamehewa. Wala adhabtuhu min kulli aduwin wa hasidin, wala a'adtuhu, na nitamuhifadhi, nitamlinda, min kulli aduwin, kila adui yeyote na hasidi yeyote. Wala nasartuhu minhum, na nitamnusuru kutoka kwao maadui. Maadui yao au ni maadui. Na twende mbele katika faida ya Suratul Qadr, yani inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwenye swala baada ya kumalizika swala nyiradi. Faalam ya akhi almuridu salih, ewe mpenzi wa Mwenyezi Mungu wa kweli na ulio mzuri sana, anna hadhihi sura, hii sura aljalila, sura tukufu mashuhura maalumu sana, fi jalbi riziki, katika kuvuta riziki. Watu wanahangaika riziki, riziki, mbona ufanye vitu vya kuvuta riziki bwana? Walghina, na utajiri, wa taqwa, na uchamungu, vyote unavipata katika Suratul Qadr. Riziki, utajiri, uchamungu na taa katika ibada, walhifdhu, na hifadhi, min jamii albalai, katika jumla ya mabalaa yote. Wa fiha khawasun kathira, na ndani yake kuna mambo mengi sana. Ghairu dhalika, kuacha hayo.
Wanasema wasaadhkuru ba'daha huna biljumla, nitakutajia baadhi ya faida kwa ujumla wa taksiri na kupunguza faida zake, kwa maana kwa ufupi. Tuanze na faida hii. Faida katika Suratul Qadri baada al-udhui, baada ya udhu, faida yake Suratul Qadri nazalnahu. Bwana Mtume anasemaje? Man qaraa baada udhuihi surata inna anzalnahu marratan wahida, yeyote mwenye kusoma suratu inna anzalnahu fi lailatul qadri al-akhir sura mara moja tu baada ya kutawadha kwake, atahu Allahu thawaba 50 sanati, Mwenyezi Mungu anampa thawabu za miaka 50, qiyami lailiha wa siyami nahariha, kiasi cha mtu alifunga mchana lakini akasimama usiku. Wa man qara'aha marratayn, yule mwenye kusoma mara mbili sura hii, atahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa ma uta Ibrahim, yale mengi thawabu alompatia Nabii Ibrahim wa Musa alayhi massalamu. Wa man qaraa thalatha marra, mara tatu sasa. Napitwa na vitu vingi bwana. Ukimaliza kutawadha udhu, usiende kuswali tahia au swala yeyote kwa haraka, soma inna anzalnahu tatu, mengi utayapata. Basi una haraka sana, moja basi, hata moja itakushinda ndugu. Wa man qara'aha thalatha marra, yule mwenye kuisoma sura inna anzalnahu mara tatu, yaftahu Allahu ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu atamfungulia yeye 80 abwabil janna, milango 80 ya kuingia peponi. Yaani tuna vitu vyepesi vya kutuingiza peponi. Mavivu sisi ni mavivu, mavivu kweli kweli. Yadkhulu min ayyiha sha'an bila hisabin wala adhab, ataingia mlango wowote bila hata kuhesabika. Watu wanahangaika huko wanapata tabu, wewe uko peponi saa nyingi nawaambieni washamba nyie nimewaacheni. Kumbe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya vitu vizuri sana duniani. Katika riwaya, man qaraa sura, yoyote mwenye kusoma hadhihi sura Al-Qadri maratan, mara moja tu, katabahu Allahu minas siddiqin, Mwenyezi Mungu anamwandika katika watu wema hawa. Wa man qaraa marratain, ukisoma mara mbili, katabaha Allahu minash shuhada, katika watu mashahidi Mwenyezi Mungu anakuandikia. Man qaraaha thalatha marra, mara mbili hizo, mara tatu ukisoma, yahshuruhu Allahu fi zumratil anbiya alayhimus salam, Mwenyezi Mungu anamfufua mtu katika kundi la mitume wema. Mitume tunajua ni watu wema, Mwenyezi Mungu anakufufua pamoja nao. Hii ni katika baada ya udhu. Tutaja kuondoka na faida zilizoko baada ya swala sasa. Haya, inshallah.